Mimi nianze na mkono wangu wa kulia hapa. Bwana apewe sifa.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina. Habari za siku ya Jumapili?
Nzuri sana, namshukuru Mungu tumefika salama siku hii ya Jumapili.
Okay.
Ndio.
Kwa majina yako pengine unaitwa nani?
Mimi naitwa John Kalebi.
John Kalebi.
Ndio, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ah?
Ndio.
Karibu sana Zabibu FM Radio.
Asante sana.
Sawa, baadaye pia nitakurejea hapa, lakini pia tunaye mtumishi mwingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndiyo, habari ya uzima.
Njema.
Kuna mtu hajafahamu majina yako pengine. Karibu sana.
Oh, kwa majina naitwa Lainel Paulo Simpangala, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Aha. Okay, karibu sana Zabibu hapa.
Asante sana.
Sawa, nakwenda pia upande wangu mwingine. Bwana apewe sifa.
Amina, amina.
Ndiyo, habari za Jumapili.
Salama kabisa.
Karibu sana Zabibu FM Radio.
Kwa jina naitwa Mtumishi Mika kutoka huduma ya Mzabibu Good News Mission na ni mhubiri na pia ni mlezi wa chama cha waimbaji Tanzania UWAITA.
Okay. Aha.
Ya.
Na hapo tutakwenda kufahamu pia zaidi kuhusiana na UWAITA. Msikilizaji wa Zabibu, umewapata kuwasikia majina yao hapa. Napenda nianze na John Kaleme. Ya, John Kalebi.
Kalebi.
Okay, sawa. John Kalebi, wewe unajishughulisha na nini hasa kwenye UWAITA?
UWAITA mimi ni katibu wa mkoa wa Dodoma.
Katibu wa mkoa.
Kwa sababu hiki chama ni kikubwa, kimeenea Tanzania nzima, kila mkoa kipo. Kwa hiyo kwa Dodoma hapa mimi ndio katibu wa mkoa wa UWAITA.
Aha. Okay. Wakati mnaanzisha UWAITA mlikuwa mna malengo gani?
Malengo ni kuwasaidia waimbaji, hususan waimbaji wadogo. Ndio.
Okay. Okay, sawa sawa. Na sasa hivi pengine mna muda gani labda kuanzia kimeanzishwa umoja huu?
Umoja huu kitaifa una karibu miaka 2, lakini kwa mkoa hapa hatuna muda mrefu.
Okay.
Hatuna muda mrefu, nafikiri kama mwaka mmoja hivi.
Okay.
Lakini tumepiga hatua kwa sababu tuna ofisi ya UWAITA iko mnada mpya, mtaa wa Muungano.
Okay. Aha.
Maeneo yanajulikana kwamba kwa Babu K.
Kwa Babu K.
Ofisi iko pale na studio iko pale. Tumeingia mkataba na producer anayeitwa Yona, nafikiri anafahamika vizuri sana. Kwa hiyo waimbaji wadogo tunawakaribisha wajiunge katika chama hicho.
Aha. Okay.
Ndio.
Okay, nikuulize swali lingine kwamba baada ya kuwa mmeshawasaidia waimbaji wa nyimbo za Injili, mategemeo sasa yanakuwa ni nini labda?
Mategemeo ni kuwaendeleza. Ni kuwaendeleza.
Aha.
Kama hivi tuko redioni, Radio Zabibu, waimbaji tunawakaribisha kwa sababu hii redio ndio redio ambayo tunaingia nayo mkataba kwamba waimbaji hasa wa mkoa wa Dodoma ndio redio yao ambayo watakuwa wanaitumia katika kutangaza nyimbo zao.
Okay.
Ndio.
Sawa, baadaye nitarudia. Asante sana pia kwa maelezo hayo. Niingie kwa mtumishi hapa, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwanza hongera sana kwa kuwepo kwenye chama hiki au umoja huu wa UWAITA.
Nashukuru sana.
Nini kilikuvutia kuwepo kwenye hiki chama?
Hiki chama kilinivutia kwa sababu moja mbili tatu. Yaani kwamba niliona kinanifaa kwa sababu kinakuza waimbaji mbalimbali.
Aha.
Yeah.
Wewe sasa hivi una nyimbo ngapi?
Mimi sasa hivi na nyimbo 4.
Una nyimbo 4.
Ndio.
Ni audio au video?
Ni audio.
Ni audio.
Yeah.
Okay. Umepitia magumu gani wewe wakati unaanza huduma yako ya uimbaji?
Siwezi nika nani sana, lakini toka nianze kuimba nafikiri mpaka sasa imefika kitu kama miaka 15 hivi.
15. Yaani miaka mingi?
15. Miaka mingi.
Miaka mingi umekuwa mwenyeji yani.
Nimekuwa mwenyeji.
Okay. Sawa, sisi tunashukuru pia kwa kujiunga na UWAITA kwa malengo ya kujikuza zaidi ya hapo. Ni jambo zuri kabisa. Kuna wasanii wengi sana wa nyimbo za Injili ambao bado hawajafikia malengo, lakini pia hawajui waende wapi. Wewe unawashauri nini?
Kwa mimi ninavyowashauri ni kwamba kama mimi nilivyoingia UWAITA, na wao pia wakifika huku UWAITA kuna malengo yatatimia, kwa sababu yako malengo ambayo yapo hapo kwenye hiki chama, kama unavyoona kwamba iko studio pale, umeona, baada ya kusema waende sehemu nyingine, lakini wakifika pale wanarekodiwa vizuri.
Malengo yao. Aha.
Yeah.
Sawa, kwa kuwa umesema wewe ni mwimbaji, tunatamani tupate ladha kidogo. Unaweza ukatupatia ladha kidogo ya wimbo wako wowote ule?
Inawezekana. Kwanza kabla ya hapo nijitambulishe vizuri.
Okay, karibu sana.
Mimi UWAITA, chama cha UWAITA, mimi ni katibu mwenezi wa UWAITA.
Okay.
Kwa hiyo niko hapa naitika kama Unaongea na kiongozi.
Tunaongea na kiongozi. Sawa, kiongozi, sasa tupatie ladha kidogo tupate kuona namna ambavyo unahudumu kwenye uimbaji.
Okay, sawa. Kuna wimbo wangu unasema nainua macho.
Okay. Karibu sana.
Asante. Nainua macho yangu juu, nikusifu ewe Bwana wangu. Nainua macho yangu juu, nikusifu ewe Mungu wangu, kwa kuwa umetenda maajabu katika maisha yangu mimi. Nainua, ndivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, msikilizaji, umesikia voice na vocal ambazo amezitoa hapa mtumishi wa Mungu hapa mwimbaji. Hongera sana pia.
Asante sana.
Unainua macho yako juu.
Yeah.
Kuna kitu kimefanya mpaka uinue macho yako juu utunge wimbo huu. Kuna kitu kilikusababisha au uliamua tu ni maono yamekuja?
Kuna kitu kilisababisha.
Okay.
Kwa sababu kuna wakati nilikuwa napenda sana kuhubiri hubiri.
Aha.
Lakini ikatokea siku moja nikawa nimelala nikajikuta naimba. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye kuimba kwenye ndoto, baadaye kuna mtumishi mmoja akaniambia, sikiliza, ikiwezekana nikamwimbia huu wimbo.
Okay.
Baada ya kumwimbia akaniambia nenda studio karekodi. Kwa hiyo nilivyofika pale, nashukuru Mungu sana nilirekodi. Kwa sababu pia nilivyomaliza tu kurekodi, watu waliitika sana kwa kupitia huo wimbo.
Okay. Sawa, mimi nirejee kwa mtumishi wa Mungu Mika ambaye pia ni mlezi wa umoja huu wa waimbaji UWAITA. Pengine kuna kitu kimekusababisha uweze kuwa mlezi. Hasa ni nini? Yani kilichokuvutia kwamba sasa nataka nilee umoja huu. Nini kimekuvutia?
Cha kwanza mimi kiu yangu ni watu kujua neno la Mungu. Na kwa nini nimewekeza huko katika kulea kundi? Neno la Mungu linaenea kwa kasi zaidi kupitia waimbaji.
Okay.
Ya, nadhani kama nilivyowaambia kusoma 15:20 ile Kutoka 15:20. Bwana Miriam baada ya wana wa Israeli kutoka kwenye tabu nyingi sana, aliweza kupiga matari watu wakaimba wimbo Nabii Mke. Kwa hiyo mpaka sasa nyimbo zina ushawishi sana katika jamii zetu. Kwa hiyo nitatoa muda wangu kuhakikisha nyimbo zinakwenda mbele. Na pia ambapo habari njema kwa wale waimbaji. Kuna watu ni waimbaji hawajui waimbe nini. Kwa hiyo mimi kama mlezi ni kwa sababu mimi fani yangu zaidi mimi ni mwalimu. Kwa hiyo nina literature nyingi sana. Kwa hiyo unaweza pia ukanipigia simu kwamba mimi ninataka kuimba. Niimbe nini kiweze kushawishi jamii. Kwa hiyo mimi kama mlezi ninaingia kwenye Biblia, nitakupa vifungu vya kwenye Biblia, nitakupa historia za kwenye Biblia, wewe utachagua ni historia ipi uimbie nyimbo.
Okay.
Ya. Unajua kuna nyimbo mtu anaimba tu lakini haziendi.
Kwanza hilo
Kwa mfano tunaona mtumishi pale mwenyekiti uliimba nyimbo ya Delila na Samson. Lakini Delila si nabii, yupo kwa Biblia. Yeah. Kwa hiyo watu wanapata ujumbe. Unaweza kuwa tunaimba nyimbo tu mtu analukaluka tu, hazina ujumbe wa Biblia.
Okay.
Tuimbe nyimbo za kwenye Biblia ili watu wabarikiwe, injili iende mbele. Sio lazima hata tuhubiri.
Mimi hapo nimefurahishwa sana nawe kwa sababu wengi anaweza kuwa na uwezo wa kuweza kufadhili vitu lakini si vitu vya kimungu zaidi. Yaani anaweza akafadhili vitu vingine lakini vitu vya kimungu sio wepesi sana. Kwa hiyo hilo mimi nikupongeze sana kwa sababu ni wazo tunasema umefunuliwa na Mungu. Kwa sababu unaweza kuwa una pesa, unaweza ukajaribu kusaidia lakini si mambo ya dini.
Ndio.
Japo umenipata kidogo. Kwa hiyo hilo mimi nakupongeza kwanza kwa kufunuliwa hilo. Lakini pengine sasa kuna wasanii ambao wapo huko mbali na hawajui njia ya kuwapata UWAITA. Wewe kama mlezi, tunaweza tukatumia njia gani ili waje wakutane na UWAITA?
Wafike Radio Zabibu, na namba za mwenyekiti hapa zipo, za kwangu zipo, wafike.
Mtu yeyote anayetaka kuimba nyimbo ya Injili, hata kama hana nguo, umeelewa?
Okay. Mm. Mm. Mm.
Hali yake ni tete, yupo kijijini, tutahakikisha nyimbo ya hiyo Injili inaimbwa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa njia yote ile, iwe kwa kukopa, iwe kwa kulima vibarua.
Mm.
Yeah.
Injili lazima ihubiriwe.
Lazima Injili ihubiriwe.
Haya bwana, kama unatusikiliza sasa hivi, wewe ni mwimbaji na uko kona yoyote ile kutoka hapa Dodoma mjini, cha kufanya ni wewe tu kufika moja kwa moja kwenye studio zetu na utakwenda kupata maelezo sahihi yanayohusiana na UWAITA kama ambavyo umewasikiliza hapa moja kwa moja. Sasa ninakuletea pia mwimbaji mwingine na mtumishi mwingine wa uimbaji ambaye pia naye atakwenda kuzungumza mambo machache, lakini baadaye naye atatuletea ladha moja kwa moja hapa hapa studio Zabibu FM Radio. Nikukaribishe sana na tuendelee kuwa pamoja. Naendelea kama ambavyo nimekujuza kwamba niko na utajiri wa watumishi wa Mungu waimbaji na viongozi pia wa UWAITA hapa hapa Zabibu FM Radio. Mimi nianze pia na huyu hapa ambaye niko naye hapa. Bwana apewe sifa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Ni njema kabisa.
Haya, mwambie msikilizaji kwamba wewe ni nani pia.
Mimi naitwa Victor Julius Ngwaila AAAKA, wananiita Jitu la Yesu.
Mm. Jitu la Yesu.
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mratibu wa chama hichi cha UWAITA, Umoja wa Waimbaji Tanzania.
Mm. Okay, kwa nini unajiita Jitu la Yesu?
Ni vile tu mambo ya kimungu yamekaa kwangu kwa wingi, lakini ukiniuliza habari za Yesu pia utazipata hapa.
Mm. Ah.
Yes.
Ndio maana umejiita Jitu la Yesu.
Yes.
Bila shaka uko vizuri sana pia katika uimbaji. Wewe ni nani umesema katika umoja huu?
Kwenye umoja huu wa UWAITA kimkoa mimi ni mratibu, lakini pia ni mwenyekiti wa mambo ya kijamii kule taifa.
Mm. Mm.
Yes.
Okay, Jitu la Yesu, kwa nini hukuimba Bongo Flava?
Ni kitu ambacho kiukweli hakikuwepo kwenye mawazo yangu.
Mm. Ah, hakikuwa kwenye mawazo yako.
Yes.
Ukaamua kuimba gospel.
Kaimba kuimba gospel.
Ah. Okay, sawa. Umoja huu umekusaidia nini?
Umoja huu umenisaidia kwamba kwanza nimejuana na waimbaji wenzangu wengi kwa hapa mkoa wa Dodoma, lakini pia imenifanya kujulikana.
Mm. Okay.
Yes.
Kuna mtu ambaye hajulikani sasa hivi, wewe unamwambia nini? Wewe umeshajulikana. Eh?
Mimi naweza nikamwambia tu akaribia kwenye chama hichi cha UWAITA ambao ni umoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili.
Mm.
Hii haibagui. Yaani wewe ni mkubwa, wewe ni mdogo, lakini chama hiki kinakukutanisha na waimbaji mbalimbali.
Mm.
Lakini pia inakufanya kutambulika, lakini pia kwenye mikutano kuhudhuria, watu watakujuaje ili uweze kufanya huduma hiyo.
Aha. Mm.
Kama alivyosema mlezi wangu akasema kwamba uimbaji ni watu ambao wanahubiri Injili kwa kasi sana.
Okay. Mm.
Yes.
Sawa, nikirejea kwa John Kalebi hapa.
Ndio.
Naona una timu ya waimbaji hapa. Pengine kuna kitu ambacho umekiandaa labda hapo mbeleni kidogo kinachoweza kuwafanya hawa wakaperform.
Tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka huu tutakuwa na kongamano kubwa kabisa ambalo litashirikisha Radio Zabibu pamoja na Umoja wa Waimbaji Tanzania.
Mm. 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 Okay.
Ndio.
Natamani siku hiyo nifike salama. Ili na mimi nihudhurie.
Karibu, karibu sana, karibu sana.
Au kuna vigezo?
Hakuna vigezo. Tena wewe ni mtangazaji, wewe ni nafasi yako pale siku hiyo bwana.
Ah. Eh. Nikajua labda naweza nikaingia nikaambiwa wewe huna vazi la harusi. Itakuwa changamoto.
Hapana, hapana. Hapana, hapana. Unakaribishwa sana ndugu.
Mm. Jitu la Yesu umejipangaje bwana kwenye hiyo shughuli?
Mimi kwanza naona kama iko mbali, natamani yani iende chap chap sana, kwa sababu kwenye matukio kama hayo watu wana perform vizuri sana, wanafanya mambo mazuri na tutakuwa na waimbaji wengi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kama mwimbaji yeyote ambaye yuko mahali popote, hiyo siku asipange kukosa, maana kutakuwa na mambo mazuri, mlezi atakuwepo, lakini pia watakuwepo watu mbalimbali siku hiyo watatuhudumia.
Mm. Okay.
Yes.
Sawa, uliwahi kuwaza labda kupiga vifaa vya muziki wewe binafsi?
Of course nishawazaga hilo, nilikuwa nimeanzaga kipindi fulani cha nyuma huko.
Mm.
Nilijaribu kufanya ile ya kupiga kinanda, lakini pia ikanishinda.
Mm. Ikakushinda. Sasa ni kifaa gani unachoona ni kigumu zaidi kuliko vifaa vingine kwenye masuala mazima ya muziki?
Of course kwa kitu ambacho mimi nimejaribu ni kinanda na nimeona ni kigumu. Sijui kwa wenzangu, lakini kwangu lile darasa ni gumu sana.
Mm. Tupe mistari kidogo hapa ya nyimbo yako yoyote ile, tuweze kuona.
Ipo nyimbo moja nasema Futa Machozi.
Mm.
Hiyo iko YouTube pia, mtu akitaka anaweza kuipata.
Mm.
Labda niimbe kidogo alafu then amen.
Karibu sana.
Hii inasema futa machozi, Wala usilie, futa machozi, wala usiwaze, futa machozi, yote yanapita, yanapita. Wanadamu wamepewa midomo ya kusema, waseme yao na bado ya kwako watasema. Wanadamu wamepewa midomo ya kusema, waseme yao na bado ya kwako watasema. Hey, wewe sio wa kwanza, mimi sio wa kwanza. Ayubu alisemwa, Hana naye alisemwa, hao wote walisemwa, lakini alipita. Futa machozi we, yote yanapita. Hey.
Vitu hivyo.
Okay. I say, unajua mpaka na umefurahishwa.
Hivyo vitu vizito.
Nafikiri mlezi pia atakuwa na jambo. Una imani na wasanii wetu hawa?
Tuna imani.
Kwa jinsi ulivyosikia.
Na labda nikwambie huyu ni kijana tumekuwa naye.
Okay.
Hata kabla hii studio haijajengwa tulikuwa na kanisa la mabati hapa toka mwaka 2015.
Huyu yumo.
Yeah. Ndio tulikuwa tukiimba wote tenzi za rohoni.
Yes.
Sawa kabisa.
Na mvua ikinyesha hapa tunavuka maji mpaka kiunoni.
Okay. Sawa. Kumbe kuna ka historia behind.
Yes.
Sawa. Msikilizaji, kama unatambua waimbaji ni pale ambako anaimba, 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 tunasema acapella. Yaani ni kuimba bila kutumia ala za muziki. Sawa? Kwa hiyo hapo jinsi atakavyotua na kupanda ndipo unaweza ukaelewa kwamba huyu sasa ni mwimbaji. Kwa hiyo mimi niseme kwamba niwapongeze sana, mnafanya vizuri sana pia. Ni sawa kabisa.
Amen, amen.
Una kitu chochote ambacho unatamani, kwa mfano sasa hivi mtu akitokea akasema Jitu la Yesu nikupe nini ili kazi yako iende mbele, wewe utataka nini?
Chochote ambacho atasema kwamba yani anipe nini
Yeah, kusaidie nini kwenye kazi yako?
Of course ni kwamba waimbaji wengi tunatamani kupiga hatua kwenye huduma hii ya uimbaji ili aidha injili ifike mbali. Kwa mfano waimbaji wengi bado hatuna uwezo wa kutengeneza shooting video.
Okay.
Kwa hiyo ukipata mtu akakufadhili kwamba mimi bwana nitakuwa nahudumia kwenye habari ya nyimbo, tunatengeneza video ili nyimbo zifike mbali au injili ifike mbali, hilo litakuwa ni jambo la furaha kwangu.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi nikutakie kila la heri na Mungu atujalie siku hiyo tufike tuweze kuona mambo yako kwenye hilo tamasha.
Asante sana, asante sana.
Haya bwana.
Na bado hapa hajawatambulisha kwamba anapatikana kwa YouTube, Instagram, kwa akaunti gani?
Yeah. Yes.
YouTube unapatikana kama Jitu la Yesu au Victor Julius Ngoila.
Okay.
Yes.
Sawa bwana. Mimi nikutakie kila la heri na tuko pamoja pia.
Asante sana.
Sawa sawa.
Amen.
Sawa, msikilizaji, muda unazidi kusogea, ni saa 6 na dakika 25. Niko na mtumishi mwingine mwimbaji hapa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Habari ya uzima wako?
Amen.
Bwana, karibu sana Zabibu.
Bana, nashukuru sana.
Unajisikiaje kwanza kufika hapa Zabibu FM Radio?
Kwanza najisikia vizuri.
Kuna kitu kimekufurahisha hapa unapoangalia? Nini kimekufurahisha yani ulipofika tu Zabibu ukasema hapa safi?
Kilichonifurahisha ni mandhari.
Mandhari.
Lakini pia huwezi ukasahau namna ambavyo studio ilivyo, kwa maana ya kwamba naona kuna ramani mbalimbali za kibibilia zaidi. Lakini pia hauwezi ukasahau kitu inaitwa zabibu, ambayo ndio alama kubwa ya mkoa wa Dodoma.
Aha.
Kwa hiyo ni moja ya alama ambayo kidogo imenivutia kwa studio ya Zabibu. Kwa hiyo nimeona uhalisia wenyewe wa radio ya Zabibu.
Sawa. Oh. Sawa. Hebu tuambie kwanza majina yako, unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa George Kisumo Constantine.
Na wewe upo kwenye umoja huo wa waimbaji?
Of course, niko kwenye umoja wa waimbaji wa UWAITA, lakini niko na mimi ni katibu msaidizi wa Dodoma.
Ni katibu. Ah? Okay.
Kwa hiyo ninavyomuona hapa manake ni mkubwa wangu kwenye kazi.
Aha. Nani alikuita kwenye huu umoja akakwambia uje?
Mimi nadhani kila kitu unachokiona duniani lazima kiwe na matangazo.
Ah, ulisikia matangazo.
Tangazo linaanza na mtu, alafu linaenda kwa watu.
Aha. Eh.
Kwa likishaenda kwa watu maana kila mtu ana uwezo wa kulisikia. Na unavyolisikia ndivyo unakuwa na uwezo wa kuchukua maamuzi.
Sawa, tangazo lilikwambia utapata nini sasa ukiingia kwenye UWAITA?
Baada ya kusikia tangazo, manake ni tangazo ambalo nilisikia kutoka kwa uongozi ambao ulikuwepo kwamba kuna chama cha UWAITA ambacho chama hicho kina akidili tu na masuala ya uimbaji, kwa sababu unavyozungumza uimbaji, manake uimbaji una vitu vingi ndani yake. Unavyozungumza mwimbaji unamhitaji producer, ndani yake unahitaji wapiga vyombo, ndani yake unahitaji ma MC, ndani yake kuna vitu kadha wa kadha katika issue ya uimbaji.
Okay.
Kwa hiyo kwa maana hiyo na mimi niliweza kujoin katika UWAITA kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo niko navyo.
Aha.
Yeah.
Una nyimbo ngapi?
Kwenye nyimbo sina nyimbo.
Bado hauna nyimbo.
Yes, ila maeneo ambayo naweza nikaplay katika UWAITA, naweza kuplay kama praise and worship.
Ah.
Lakini pia huwezi ukasahau issue inaitwa UMC.
UMC.
Nina uwezo wa kufanya namna hiyo.
Ah, okay. Kwanza hongera kwa kuwa na fani zaidi ya moja au karama zaidi ya moja.
Yeah. Sahi.
Ni jambo zuri sana la kumshukuru Mungu.
Sawa.
Okay, kuna nyimbo yote ya praise ambayo unaweza ukapita nayo hapa tukasikia koko yako?
Nyimbo zipo nyingi. Of course asilimia kubwa ninaimba kanisani.
Okay.
Kwa hiyo ninaweza kuimba.
Sawa, hebu tupitishe hapo kidogo kwenye praise yoyote ile.
Yeah, kwenye praise yoyote ninaweza nikaimba wimbo kama namna hii. Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Yes.
Sawa kabisa. Umesikia vitu?
Vitu vizuri kwa kweli. Praise manake vinavutia, sauti yenyewe nzito na inavutia kwamba kuna mwanaume hapa anamsifu Mungu. Amina.
Sawa kabisa. Unajua kitu ambacho watu hawajaelewa, mziki, kitu kinachoitwa mziki ni kitu cha ajabu sana.
Ndio.
Ukitaka ujue hilo, mchukue mtoto mdogo ambaye hajawaza kufanya kitu kingine, mpigie mziki utaona anacheza.
Ndio.
Sasa mtu, yani mtoto tu mdogo, let's say sio atakuwa na muda gani, lakini hajaweza kuplay vitu vingine, lakini ukimpigia mziki anacheza na step anacheza yeye mwenyewe tu anajua aendaje.
Anacheza.
Sasa unaweza ukaangalia, lakini baadaye utakuja kubaini kwamba vitu vingi tulivyoahidiwa katika Biblia hasa kwenye ufalme wa Mungu ni pamoja na kuimba.
Amina.
Umeona eh?
Ndio.
Lakini tunasoma kwamba Mungu anakaa zaidi pia kwenye sifa.
Amina.
Umeona?
Ndio.
Waimbaji yani hilo wengi hawafahamu, lakini Mungu anakaa zaidi pia kwenye sifa. Yaani ukimwimbia Mungu, Mungu anafurahi mno.
Sifa. Ni mlango.
Ni mlango.
Ni mlango wa kusubiri kuzungumza na Mungu. Kwa sababu lazima uimbe sifa kwanza.
Ehe.
Ndio.
Sawa, ngoja mimi niendelee hapa na mwimbaji wa praise.
Yeah.
Ulishawahi kukaa wakati mwingine huko na tunasema stress, mawazo fulani, alafu ukasikiliza mziki fulani ukawa vizuri?
Yeah.
Ushawahi kupata hiyo kitu?
Mimi nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo kama wanadamu tunaishi duniani lazima ukutane na changamoto mbalimbali.
Okay.
Yes.
Kwa mziki ni dawa.
Ni dawa.
Okay, sawa kabisa.
Yaani dawa ya kwanza ya mtu yoyote unayemwona duniani ni mziki.
Okay.
Yeah.
Sawa, hongera sana kwa hilo. Kuna mtu hajafahamu UWAITA.
Yeah.
Anaweza akatupata vipi labda?
Mtu ambaye bado hajafahamu UWAITA, manake anaweza kuwa anasikia UWAITA lakini asijue nini UWAITA zaidi. Kwa hiyo nipende tu kutoa ufafanuzi wa hiyo UWAITA kwa maana ya jina lenyewe.
Okay.
Kwamba ni chama, ni umoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Kwa wale ambao ni wako ndani sana, tunaweza tukasema kwa lugha nyingine unaweza ukaita ni Tanzania Gospel Union. Kwa hiyo sisi tunapatikana hapa Dodoma, kwa watu ambao wanatufuatilia kupitia Zabibu FM. Sisi ndio viongozi wao wa mkoa. Kwa hivi ninavyozungumza, jana nilikuwa moja ya wilaya ya hapa Dodoma. Niliweza kukutana na wachungaji kule, nikamwambia Mungu akitupa neema tuna uwezo wa kuonana nao pia. Kwa hiyo Kama ulivyokwisha kumsikia katibu pamoja na mlezi kwamba kuna kongamano letu la mkoa, manake yajayo yatawafurahisha zaidi. Wasipange kukosa, lakini pia niwaambie tu kwamba wasiache kuifuatilia Zabibu FM kwa sababu kupitia Zabibu wameweza kutufahamu, tumeweza kufahamiana pia na wao. Kwa hiyo unavyoizungumzia Dodoma tuko Zabibu, unavyozungumzia UWAITA manake tuko Dodoma, ofisi zetu katibu alikwisha kutoa ufafanuzi kwamba sisi tunapatikana Tanzania nzima. Yaani UWAITA sio tu ya Dodoma. UWAITA ni ya Tanzania.
Okay.
Yeah.
Sawa, nikija kwa mlezi wetu hapa wa UWAITA, pengine sasa kupitia labda serikali yetu, labda kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, unaweza kuwa unaweza ukazungumza lolote, labda unatamani labda kama itawezekana iweze labda kusaidia. Hivi ni vipaji kama vipaji vingine. Unaweza ukashauri lolote kwamba pengine hawa nao wa gospel, serikali wa boost kwa namna yoyote ya kuanzisha vitu fulani au inakuwaje? Hapo yani unavyotizama sasa.
Kwanza serikali tutajionea. Sawa. Sisi tuna uwezo kama makanisa, kama wachungaji, kama wananchi kuweza kuinua watu. Unajua serikali pande mwingine tusipe mzigo.
Ina mambo mengi.
Ina mambo mengi. Ila kwa sababu sisi serikali inatusaidia kwa sababu kuna amani.
Yeah.
Hiyo ni msaada tosha sana. Ambapo nataka niwaambie kwamba Tanzania tunamtukuza Mungu katika amani kubwa sana.
Okay.
Nenda Somalia pale. Somalia ukipatikana wewe ni mlokole, kama ni mwanao inabidi muue mwenyewe, baba yake ndio muue mtoto wako. Kwa sababu ameokoka. Na unatangaza dola kwamba bwana atakayeua mtoto wangu kwa sababu ni mlokole ni dola labda milioni 100 unalipa mwenyewe. Unaelewa? Lakini Tanzania hicho kitu hamna. Kote mpaka hapo serikali imeshatoa uhuru wa watu kuabudu bila vikwazo. Tunachotaka ni nini? Shida kwamba tunapopewa uhuru wa kuabudu sisi wenyewe hatuna huo muda. Lakini hivi vitu nenda Somalia, nenda nchi zingine, kuna shida sana. Kama tuna Biblia unashtakiwa, unahukumiwa kunyongwa. Lakini Tanzania tunaimba live kabisa wapi, na mpaka serikali inaalika waimbaji, inaalika wachungaji.
Yes.
Kwa hiyo tayari serikali imetoa ni mchango mkubwa kwa ajili ya kuinua uimbaji Tanzania.
Okay.
Tutasema nini mpaka hapo?
Yeah, inakuwa imesaidia.
Na nataka niwaambie watu kitu kimoja kwamba Mungu anapatikana katika sifa. Ndio maana hata Paulo na Sila walipofungwa gerezani waliimba nyimbo za kumsifu Yesu Kristo wakiwa na minyororo. Baada ya Bwana kusikia ile nyimbo na utukufu wake, walitoka gerezani. Lakini wewe leo hii hapo kamata tu pelekwe jela. Yaani utalaani laana zote. Badala ya kumtukuza Mungu anasema furahini kwa kila jambo. Sisi tunanuna yaani mengine ukiambiwa umeshinda biko utacheka meno 32. Lakini ukiambiwa umeenda Isanga hutaki kucheka. Unaona? Na la mwisho kama mimi mlezi ambao tunaahidi kama Radio Zabibu tutaandaa mkesha kila Ijumaa live moja kwa moja. Waimbaji wote wa kuanzia nyimbo za kuabudu, nyimbo za kusifu, nyimbo za kila aina zitaimbwa kwenye mkesha wa live kila Ijumaa. Tunaandaa tu taratibu za serikali na nini kuweza kurusha vitu bila kuingiliana na watu.
Okay.
Ya, ili kuinua vipaji. Una kijana wako anaimba, mlete hapa Radio Zabibu. UWAITA wako hapa. Ya.
Sawa kabisa.
Kwa nyongeza, mtangazaji, sisi tumesajiliwa na serikali.
Okay.
Baraza la Sanaa la Taifa linatutambua. Sisi hatuna dhehebu. Madhehebu yote mtu anayeimba Injili tunamkaribisha katika chama hiki.
Okay.
Hatuna dhehebu kabisa. Ndio.
Sawa, pengine kwa kumalizia leo hapa siku ya tamasha ni lini na wapi, na pengine kwa watu wengine sasa ambao sio waimbaji, pengine kuna kiingilio au kuna nini, labda hapo unaweza kutuweka wazi ili tuweze kumalizia malizia.
Hapana. Tarehe ya kongamano ni tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka huu. Lakini bado mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo watu watege sikio Radio Zabibu 105.7 watapata yote yanayoendelea.
Ndio.
Sawa kabisa. Natumaini hapo tutakuwa tumepata kuelewa kwa tarehe hiyo na mengine yote yatakuwa yanaendelea kama ambavyo mtumishi amezungumza hapo, katibu wa umoja huu moja kwa moja. Lakini mimi niseme asante sana kwa wewe ambaye umetusikiliza kutoka mwanzo mpaka hivi sasa. Pengine kuna mtu ana lolote hapa ili tuweze kumaliza. Natumaini mambo yamekaa vizuri sana toka tumeanza. Kuna kitu cha kusisitiza zaidi kuhusiana na jambo hilo na UWAITA kwa ujumla?
Mimi nasisitiza tu kwamba watu waimbaji wa dhehebu lolote lile waje waungane na sisi Umoja wa Waimbaji wa Nyimbo za Injili Tanzania. Tupo tunapatikana mtaa wa Mnada Mpya. Mnada Mpya kule kuna mtaa unaitwa Muungano.
Okay.
Ofisi ziko maeneo kwa Babu K. Ukiteremka tu pale Mnada Mpya, bodaboda yeyote hata mtoto ukimwambia nipeleke kwa Babu K, anakuleta ofisini.
Okay, na ambaye hatafanikiwa kufika hapo anahitaji tu mawasiliano ili aweze kuwa anauliza, tunaweza tukampa mawasiliano au tunapatikanaje sasa?
Naweza kutoa namba zangu hapa kama katibu.
Okay. Karibu sana.
0755663711. Narudia.
Ndio.
0755663711.
Okay.
Ndio.
Sawa, asante sana. Msikilizaji, ni wajibu wako, ni wewe mwenyewe unaweza ukapiga nambari hizo moja kwa moja. Mlezi, una cha kumalizia?
Nakumalizia kwamba katibu hajatuimbia wimbo wake. Na pia tunataka tukaribishe maswali yoyote kama una msikilizaji anataka kuelewesha, ana mtoto wake ana kipawa, ana binamu yake, mjomba, yeye mwenyewe ana wito wa kumtumikia Mungu, tunafanya hizo huduma, anaweza akauliza akapata ufafanuzi.
Okay. Mlezi amenikumbusha hapa kwamba na wewe ni mwimbaji, sasa tupate ladha kutoka kwako. Wakati huo msikilizaji, utakuwa unatuandalia maswali yoyote yanayohusiana na hichi ambacho umekisikia hapa, mapendekezo fulani ambayo unapenda. Na wakati huo tunapata injili hapa ya uimbaji kutoka kwa kiongozi. Karibu sana.
Amina, amina. Wimbo wangu huu nautayarisha, lakini bado hauko YouTube, lakini YouTube unaweza kunipata kwa jina la John Kalebi.
Okay.
John Kalebi. Wimbo ambao nataka kuwaletea huu wa kapela unaitwa Elimu. Mkamate sana elimu usimwache, aende zake, yeye ni uzima wako. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa watu hawatafuti kupata elimu. Mkamate sana elimu usimwache, aende zake, yeye ni uzima wako. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa watu hawatafuti kupata elimu. Kitu cha namna hiyo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo huu ni wimbo ambao uko kwenye process sasa.
Huu wimbo uko kwenye process.
Aha.
Ndio.
Umesikia vitu hivyo wewe ambao unatusikiliza sasa hivi. Wimbo uko kwenye process na ameperform hapa moja kwa moja live. Tunasubiri swali lako moja kwa moja. Kama kuna kitu unatamani kufahamu, basi utatuuliza kupitia nambari ya simu ya 0673 64 00 96. Hii ndio 105.7 kutoka hapa hapa jijini Dodoma, kwa maana ya Instagram, Facebook, TikTok na X. Lakini pia haitoshi, pia unaweza kutufuatilia kupitia Zabibu Media. Nenda pale utaandika Zabibu FM Dodoma, utakwenda kutupata kupitia Instagram, TikTok, mtandao wa X moja kwa moja hapo. Lakini kupitia YouTube utaandika Zabibu Media moja kwa moja. Naendelea kuwa na utajiri wa waimbaji wa nyimbo za Injili hapa. Niko na mtumishi wa Mungu mwingine. Bwana apewe sifa.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rehema Ezekiel Masori, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na katika chama hiki cha UWAITA mimi ni mhasibu.
Mhasibu, mweka mapesa.
Ndio.
Natamani kusikia kwa sauti sana. Hebu sogelea maiki hapa. Mweka mapesa wewe, Mtu muhimu, si ndio?
Ndio.
Bila wewe bwana mambo yanaweza kaenda tofauti tofauti kwa sababu pesa ndio mambo mengi yani yanapatikana kwenye pesa, si ndio?
Ni kweli.
Sawa. Umekuwa mhasibu kwenye UWAITA. Na wewe binafsi uliingia lini kwanza kwenye UWAITA?
Kwenye UWAITA tangu ilipoanzishwa. Tangu ilipoanzishwa mahali hapa mkoa wa Dodoma, basi mimi nilikuwepo.
Okay. Kwa ni moja kati ya watu waanzilishi.
Ndio.
Okay. Tunaona hivi kwa mtizamo wa kawaida, tunaona waimbaji wengi wa kike wapo. Sawa?
Ndio, ndio.
Lakini kwa namna moja ama nyingine na wenyewe wanahitaji msaada kufika mahala fulani. Pengine wewe kama wewe unafikiri unakumbana na changamoto gani katika kufanikisha huduma ya uimbaji?
Changamoto ziko nyingi. Changamoto ziko nyingi. Wakati mwingine inaweza ikawa ni changamoto labda ya kifedha.
Okay.
Changamoto ya kifedha, mtu anatamani kwenda hata studio, hawezi. Lakini kupitia hiki chama, mimi nimwambie tu mwanamke yeyote akaribie, asikate tamaa wala asivunjike moyo. Mahali hapa malengo yake yatatimia.
Okay. Una nyimbo ngapi?
Sijafanikiwa bado kurekodi.
Okay. Lakini una matarajio ya kurekodi.
Ndio.
Aha. Sawa, nimesikia kuna tamasha. Wewe vipi kwanza utaperform siku hiyo au itakuwaje?
Nalisubiri kwa hamu sana. Ndio.
Sawa. Na umesema hujarekodi lakini nyimbo unazo.
Ndio.
Aha. Tunaweza tukapata ladha kidogo afu tuendelee.
Sawa.
Karibu.
Asante. Nina wimbo unaosema ninayo furaha. Ndio. Ninayo furaha kubwa kumuinua Mungu we. Ninayo furaha kubwa kumuinua Mungu we. Inuliwa Bwana, inuliwa Yesu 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 we.
Amina, amina.
Sawa. Umesikia vitu hivyo?
Vitu hivyo ni vikali mno.
Ni vikali.
Yaani hapa ni akapela tu.
Akapela.
Je, vyombo vitakapo
akiweka zile ala za muziki.
Zikiwekwa ala za muziki. Yaani unaweza ukatoka unaona nataka kusema ati mchuzi mzuri. Ni wimbo mmoja mzuri sana sana.
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Mimi nina historia naye. Nakumbuka unakumbuka mbali sana, si ndio?
Kabisa.
Tuwahi kutengeneza, niwahi kutengenezea biti zamani sana kipindi ndo unaanza huduma ya uimbaji, si ndio bwana?
Sana. Ndio.
Unafikiri kuna mabadiliko gani toka kipindi kile tunatengeneza biti na sasa hivi hapa umeongezeka kidogo? Mimi naona umeongezeka, au unaonaje?
Ni kweli.
Okay. Sawa, unatamani kufika wapi labda sasa kwenye safari yako? Yaani unatamani uwe na nini na nini na nini ili huduma yako iweze kwenda mbele mbali na umoja huu?
Mbali na umoja huu.
Unatamani kufika wapi?
Kwa kweli natamani kufika mbali zaidi.
Okay.
Katika huduma hii ya muziki, hususa katika kufanya live.
Okay. Sawa, neno moja kwa mtu ambaye hajajiunga na UWAITA unamwambiaje?
Neno moja, mimi ninamkaribisha sana. Na tunawapenda sana watu wote na tuwakaribishe.
Okay.
Wakaribie.
Sawa, mimi nikuulize swali la mwisho.
Ndio.
Sauti yako ni nyororo. Yaani kwa maana iko vizuri.
Ndio.
Kuna mbinu zozote unazozitumia ili sauti yako iwe hivi? Ikiwezekana na sisi tutafute namna. Tunatamani kuimba wakati mwingine ila sasa sauti zetu zinakwama kidogo. Wewe unatumia mbinu gani kulainisha sauti ikakaa sawa sawa?
Niseme ukweli mbele za Mungu. Japo mazoezi yapo, wanasema kuna mazoezi ambayo yanatakiwa kufanyika, lakini kwa upande wangu sijawahi kufanya mazoezi yoyote.
Hujawahi kufanya mazoezi yoyote?
Sijawahi.
Ni mimi ni ngoja nimuulize mlezi hapa. Umesikia sauti ya dada yetu hapa Rehema Masori? Kwa kweli ni nzuri. Yaani ukiweka biti natumaini kuna kitu unaweza ukasema hapo. Unaonaje?
Na kitu ambacho tumeona kwamba watu wana vipawa. Tatizo ni kuviendeleza. Yeah. Kwa mfano hapa ameimba wimbo Kuinuliwa.
Kama mimi mwana literature, tunaposema kuinuliwa, amegusa habari za Yesu Kristo.
Mm.
Kwa nini habari za Yesu Kristo?
Mhm. Mm.
Yesu alipoinuliwa msalabani, macho yote yaliinuka kumcheki yeye.
Mm.
Na hata Musa aliinua joka la shaba jangwani.
Mm.
Umeelewa? Watu waliomtazama tu walifanyaje? Walipona.
Okay.
Kwa hiyo tunavyoona kwamba waimbaji wapo, lakini sasa makanisa yetu bado hayajatoa haki za waimbaji.
Mm. Mm.
Na baadaye nitazungumzia haki za waimbaji.
Mm.
Kwa mujibu wa Biblia, kila kanisa lenye waimbaji inatakiwa wagawiwe moja ya sehemu ya sadaka.
Mm. Haki zao. Mm. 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 Okay.
Mimi nimesoma uongozi wa makanisa.
Mm. Kwamba na wenyewe ni wanahubiri kama wale walioko kule.
Yani unaposikia hivi watakula vya madhabahuni.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mwimbaji, mpiga kinanda, sijui mkaribisha wageni, kila mwisho wa mwezi atakuwa apewe mshahara.
Mm. Mm. Mm.
Na kila mwezi na kila baada ya mwaka inatakiwa kuwe na awards.
Mm.
Kwani award, tuzo.
Okay, tuzo zile. Mm. Mhm.
Kwa mfano, mfagia kanisa bora anapewa labda mabati 30, 40, au ananunua kiwanja kupitia hela nini ya sadaka.
Mm. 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 Okay.
Umeelewa?
Mm.
Mwimbaji ambaye amehudhuria mazoezi bila kukosa na amehudhuria ibada bila kukosa, ameimba vizuri, anapewa tuzo.
Mm. Tuzo. Eh.
Labda anaweza akapewa simenti mifuko 100.
Eh. Eh.
Umeelewa?
Eh.
Lakini hivi vitu kwa sasa havifanyiki.
Okay.
Na ndio maana huduma zinalala, unakuta mchungaji peke yake ndio anajaliwa.
Mm. Mm.
Umeona tofauti hiyo? Ndio maana Yesu alisha watu 5,000 peke yake, lakini mchungaji sasa analisha watu 5,000 peke yake, vice versa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko ili injili ifanyaje?
Mm.
Inuliwe.
Tusiwe kama Mafarisayo, tumekaa milangoni, ndani hatuingii na watu ndani hawaingii.
Mm. Mm. Inakuwa changamoto.
Ya, tutazungumza haki za waimbaji. Kwa nini waimbaji makanisani hawaendi?
Eh. Mm.
Kwa nini waimbaji yani kwaya hazidumu? Let's say mwimba kwaya halipwi, anarudi nyumbani, sawa, anakaa na kaka yake na wifi yake, anarudi kutoka kuimba hajapata nauli, katembea kwa mguu, sometime mwingine anabakwa.
Okay. Mm. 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 Ya, inatokea.
Lakini ngoja analipwa mshahara, anaweza akachukua hata kabodaboda kawai na akapanga chumba chake akaendelea kumwimbia Bwana.
Mm. Mm.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko sana katika hili.
Mm.
Amina.
Yeah.
Haya, nadhani hapo kuna kitu cha kujifunza, na nafikiri kama wangekuwa wanaliona hilo mlezi wa hiki chama ama umoja huu, mi nafikiri watu wengi tungekuwa tunahudhuria sana kwenye kwaya. Kwaya, mimi nimekuwa mzoefu wa kwaya, hizi kwaya nazifahamu vizuri sana. Kwaya zinatetereka, lakini kutokana na changamoto nyingi, ni pamoja na uangalizi wa uongozi uliopo pale. Unakuta kwaya ilikuwa ina watu 30, baadaye unakuta watu wako 15 mpaka 6, 7, lakini hakuna anayetokea kuuliza kuna tatizo gani hapa. Sasa kama hakuna anayeuliza, maana yake kuna siku utastukia wako watatu. Ndicho ambacho nilikuwa nakizungumza. Lakini kama kutakuwa, hata kama hauna mshahara, lakini unasema kuna ile, tunasema kuna ile posho. Kuna ile posho. Unajua posho ni chini ya mshahara. Sasa umempa posho kwamba bwana hongera sana, motisha, unampa moyo bwana, hiki hapa. Natumaini watu watakuwa wanafanya kazi kwa moyo mkubwa. Sasa mtu anakuja anafagia kanisa vizuri, mama bora anafagia kanisa, lakini hakuna anayetokea kumwambia bwana wewe asante, kwenye hili unafanya vizuri. Yaani kumpa mtu moyo hamna. Sasa hiyo ni changamoto, ndio maana vitu vingi vinafeli. Mtu anafanya kazi anaona hakuna anayeniona, na yeye anaingia sehemu nyingine, anafanya kazi sehemu zingine au kwenye mambo yake mengine. Mimi nikutakie kila la heri na nimekusikia huko vizuri sana. Mungu akubariki sana, na ikiwezekana siku hiyo tukuone una perform pale kwenye lile tamasha lile, si ndio?
Amina. Amen.
Na hapa ndipo ambako sasa tunakwenda kuhitimisha moja kwa moja, lakini bado tupo pia na mhasibu ambaye tunatamani utuweke wazi. Kuna watu wanawiwa kuchangia chochote ama kusaidia chochote kwenye UWAITA, tunaweza tukafanyaje?
Ndio.
Karibu sana, tupe maelezo hapo.
Kwa sasa bado tuko tunaendelea kuweka utaratibu vizuri kwa ajili ya kuchangia kupitia akaunti za benki, kupitia lipa namba, ndio, pia kupitia M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, ili kuweza kusaidia injili iende mbele.
Okay. Aha. Okay.
Ndio.
Sawa, pengine sasa mtu anatamani pia afanye labda mambo hayo, lakini anataka kuwasiliana sasa na wewe mhasibu, ajue bwana imefika au nimefanyaje. Cha kwanza unaweza kutuambia mawasiliano yako pia.
Yes, mawasiliano yangu yapo yanapatikana.
Karibu.
0714 76 52.
Turudia tena.
0714 31 76 52.
Sawa, asante sana. Na hiyo ndio namba ya mhasibu 0714 31 76 52. Basi kama utakuwa unatamani kuchangia kwa namna yoyote, ingawa bado ziko process za kuweza kufungua hivyo vitu kwa maana ya akaunti za benki na vitu mbalimbali ambavyo amekutajia kama lipa namba, lakini unaweza ukaanza kuwasiliana naye kwa namba hiyo moja kwa moja kama utakuwa unawiwa hata kwa sasa hivi. Haya, tuanze kuhitimisha moja kwa moja hapa kwa mlezi wetu ili tuweze kumaliza. Karibu sana kwa chochote kile ambacho sasa unatamani kukizungumza kwa siku ya leo kikiwa cha mwisho.
Wito wangu ni kwamba watu tuchangie injili. Tunaona hata Dorcas baada ya kuwa amefariki, Petro aliitwa kwamba mtu huyu amekuwa akisaidia sana injili iende mbele, akisaidia watu wa Mungu, alikuwa akishona nguo nadhani makoti. Kwa hiyo akafufuliwa. Hivi vitu vyote tunavyohangaika navyo vya dunia hivi vitaisha, tutaviacha. Lakini tukichangia injili tumeweka hazina isiyooza. Umeelewa? Yesu asema hivi, wekezeni mbinguni ambako hakuna nini?
Okay.
Hakuna nondo wala kutu.
Wala wezi hawafiki.
Yeye hawezi kufika. Kwa hiyo tunaona, lakini hapa tungekuwa tunatangaza kwamba kuna nini, kuna nini unaita ile nini biko au unachezaje biko au kikundi, tungepata watu wangenani sana. Lakini kwenye upande wa injili Tanzania tumelala sana.
Okay. Okay.
Tuige mifano Kenya. Nenda, unajua mlokole wa Somalia tofauti na mlokole Mtanzania.
Kuna tofauti hapo.
Ya, na pia tunaandaa kongamano. Yaani kuna kongamano na pia tunaweka utaratibu wa kila Ijumaa kuwa na mikesha ya nyimbo za injili kuwafikia watu. Yeah.
Okay. Sawa, hayo ndio mambo mazuri ambayo mlezi ameyazungumza hapa moja kwa moja. Sasa tunakwenda kumalizia kwa kiongozi, katibu wa UWAITA. Lipi hasa sasa unatamani umalize nalo kwa siku ya leo?
Mimi sina la zaidi, mengi kwa kweli tumezungumza, isipokuwa mimi nasisitiza tu kuna masomo ambayo tumesoma hapa kupitia mlezi wetu Mika. Anasema kwamba kuna matajiri. Kutoa si lazima mtu awe tajiri. Chochote kile sisi tunakipokea, hata ukituingizia 500 tunashukuru sana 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 kwa Mungu. Kwa sababu bila 100 huwezi ukawa na 100,000. Bila 100 huwezi kuwa na 1,000,000. Kwa hiyo hatutadharau senti yoyote ya mfadhili yoyote ambaye atakayetu. Sisi mfadhili, hata yule atakayetutupia shilingi 500 ni mfadhili mwenye thamani kubwa sana.
Okay.
Asante sana.
Sawa, na hapa ndipo ambapo tumefikia tamati. Msikilizaji, umekwenda kuwasikia kila mmoja hapa moja kwa moja, na hapa ndipo tunahitimisha. Lakini wito wao mkubwa ni kuendelea kuchangia pale ambapo nawiwa kuweza kusaidia Injili. Nafikiri ndio wito wao mkubwa ambao wamezungumza, na bahati nzuri pia mhasibu amezungumza, amechanganua vizuri. Basi baadaye mambo yatakapokuwa yamekaa vizuri, unakaribishwa sana kuchangia chochote kile. Sawa, mimi naitwa Emmanuel Simon, Super Natural Power kutoka hapa hapa 105.7. Niseme kwamba mchana mwema na Jumapili njema.